Yebo, Tea Sugar. Hili neno umelisikia wapi? Yes, ni sherehe ambayo imeandaliwa na Nandy na imefanyika siku ya jana kuamkia leo. Tea Sugar imekutanisha watu wengi sana, watu maarufu na hata wasio maarufu. Kwa siku ya jana walikutana hapo. Watu walikuwa wamependeza sana, watu wamefurahi, wameenjoy kinoma noma. Sasa uwepo wa Fayvanny na Paula Kajala eneo moja ndo kitu ambacho kilikuwa habari ya mjini. Watu walikuwa wanazungumza nini? Baada ya hizo video kupostiwa kwenye mitandao ya kijamii, watu walishangaa wakasema, okay, kumbe inawezekana. Kwa nini wawili hawa wamekutanishwa eneo moja? Nandy alikuwa na lengo gani? Lakini ukweli ni kwamba kila mtu alialikwa kwa muda wake na kila mtu alienda kwa muda wake na kila mtu alifurahi. Pengine mashabiki walikuwa wanategemea kuona chochote kitu kati ya Paula na Fayvanny. Wawili hawa walishawahi kurushiana madongo mitandaoni kwa sababu ya Rayvanny. Rayvanny ambaye ni mzazi mwenzie na Fayvanny akawa amemwacha mzazi mwenzie akaenda upande wa Paula. Mahusiano yao hayakudumu. Watu walizungumza vitu vingi sana huko mitandaoni. Baada ya mahusiano hayo kuvunjika, Rayvanny akarudi kwa mke wake ambaye ni Fayvanny na Paula akapata mpenzi ambaye ni Marioo, na wamebarikiwa kupata mtoto mmoja kama ambavyo ilivyokuwa kwa Fayvanny. Sasa pengine mashabiki walitegemea kuona vurugu, fujo, kupigana ili mitandao ichangamke, na imekuwa tofauti. Wawili hawa hawakuweza kabisa kukaa karibu karibu, lakini hakuna chochote kibaya ambacho kilitokea. Mimi naitwa Keti, the Air Personality. Hii ni Stein TV, endelea kutufuatilia.